Wananchi na Watanzania wenzangu, siku kama ya leo mwaka jana niliwaambieni maneno yafuatayo na naomba kuyanukuu. Katika siku ya mwisho ya mwaka huu, naomba niwapongeze wote kwa kufikia mwisho wa mwaka huu. Niwape pole wote ambao ndugu, jamaa, marafiki na majirani zao walimaliza mwendo wao kabla ya kufikia mwisho wa mwaka huu, na wale wote ambao mwisho wa mwaka huu na siku ya kwanza ya mwaka ujao itawakuta wakiwa wagonjwa mahospitalini, wafungwa na mahabusu magerezani, au wakiwa katika hali nyingine yoyote isiyokuwa ya neema na furaha. Salamu hizi zina uzito wa kipekee mwaka huu kwa sababu miongoni mwa wanaomalizia mwaka huu na kuanza mwaka ujao wakiwa ndani ya kuta za magereza ya watesi wa wananchi wetu ni pamoja na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake watatu. Kama Albert Einstein, pengine mwanasayansi maarufu kuliko wengine wote wa karne iliyopita, alivyowahi kusema, mwaka mpya unatupatia fursa ya kujifunza kutokana na ya jana, kuishi kwa ya leo na kutumainia kwa ya kesho. Kama ilivyokuwa kwa mwaka wa kabla yake, 2021 ulikuwa mwaka mrefu sana kwa nchi yetu. Ulikuwa mwaka wenye milima mingi na mabonde kadhaa. Kwa vyovyote vile, ulikuwa mwaka wenye mafundisho mengi. Watanzania wenzangu, tuliuanza mwaka huu huku mwanasheria Tito Elia Magoti na mwenzake Theodori Giani, wote wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wakiwa wafungwa wa maoni, na Mdude Nyagali wa Chadema akiwa mfungwa wa kisiasa. Leo tunaumalizia huku watatu hawa wakiwa huru na Mdude Nyagali akiwa anaandika kitabu kuhusu mateso aliyokutana nayo mikononi mwa watesi wake na watesi wetu. Tuliuanza huku mashehe wa Uamsho kutoka Zanzibar wakiingia mwaka wao wa 8 kama wahanga wa tuhuma za uongo za ugaidi na sheria za kikandamizaji za utawala huu. Tunaumalizia huku mateka hawa wa utawala wa Magufuli wakiwa huru. Hata mimi mwenyewe niliuanza nikiwa na kesi 6 za michongo, lakini naumalizia huku nikiambiwa kesi zote hizo zimefutwa. Tuliuanza huku tukiwa na hofu kwamba yule aliyejiita mtetezi wa wanyonge angebadilisha katiba na kujiongezea muda wa kututawala tutake tusitake. Tunaumalizia huku akiitwa mwenda zake na wale wanyonge wake aliowauzia vitambulisho bandia vya machinga wakivurumishwa kila mahali katika mitaa ya miji na majiji yetu kwa nguvu za kijeshi na kwa ukatili mkubwa. Ni mwaka ambao tuliambiwa kwamba kudai katiba mpya ni chokochoko, kwamba katiba mpya haitatuwekea chakula mezani wala kutupatia huduma za afya, elimu au maji ya kunywa. Tunaumalizia huku wale waliotuambia maneno hayo wakituahidi kwamba sasa watapiga kiraka kingine kwenye katiba iliyopo ili kuondoa mambo yanayolalamikiwa sana. Ama kweli, kama anavyosema mwanazuoni maarufu wa Kimarekani mwenye asili ya Jordan, Nido Qubein, hali yetu ya sasa haiwezi kutuamulia tunakoweza kwenda, bali inatuamulia mahali tunakoanzia tu. Ndugu wananchi, yote mema niliyoyasema hapo juu kuhusu yaliyotutokea na mengine mengi ambayo sijayasema hayakutokea kwa bahati tu au kwa kuonewa huruma na mtu yeyote. Tuliyapigania na kuyadai kwa njia mbalimbali na kwa nyakati tofauti tofauti ndani ya nchi na katika uwanda wa kimataifa na wa kidiplomasia, kama nilivyoelezea katika salamu zangu za mwaka jana. Kama ingekuwa ni huruma, basi na mashehe, viongozi na wanachama wetu na watuhumiwa wengine wengi ambao bado wanateseka katika magereza na mahabusu mbalimbali za mikoa ya Arusha, Mwanza, Dar es Salaam na kwingineko katika nchi yetu kwa sababu ya kesi za michongo za ugaidi au mauaji, nao wangeachiliwa huru. Kama ingekuwa ni uchamungu na ubinadamu tunaoambiwa sasa hivi, basi wachamungu hawa wasingeendelea kuwasumbua viongozi wetu wa kidini pale wanapohubiri mambo wasiyoyapenda, kama walivyomfanyia Askofu Emmaus Mwamakula mwanzoni mwa mwaka huu na kama wanavyomfanyia Askofu Josephat Mwingira sasa hivi. Aidha, wangekuwa tofauti na mwenda zake, mwenyekiti wetu wa chama na walinzi wake wasingemalizia mwaka huu na kuanza mwaka ujao wakiwa Ukonga na Segerea kwa kile ambacho kila mtu, adui ama rafiki, anajua ni kesi ya michongo inayoendeshwa kimichongo kwa ushahidi wa michongo na kusimamiwa kimichongo na majaji wa michongo. Na kama ilivyokuwa kwa kesi nyingine za michongo nilizozitaja hapa, tutaimaliza michongo hii iliyobaki na ile itakayokuja siku za mbeleni kwa kuendeleza mapambano ya kudai uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Ni mapambano ya kudai haki tu, sio kutegemea fadhila wala huruma za watesi wetu, ndiyo yatakayotuokoa. Kwa hiyo, ushauri wangu wa siku kama ya leo mwaka jana bado una nguvu na naomba kuunukuu. Hatuna budi kushughulikia tatizo la wafungwa wa kisiasa na wa maoni wa sasa na wajao. Hatuna budi kufahamu na kusambaza taarifa za kila mtu aliyekamatwa au kushtakiwa au kufungwa kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa au kwa sababu ya kutoa maoni yasiyowafurahisha watawala. Tutengeneze orodha ya kila aliyekamatwa, kuwekwa mahabusu au kosa alilotuhumiwa nalo. Tufanye kampeni na kupaza sauti ndani na nje ya nchi yetu ili wafungwa hao wa kisiasa na wa maoni waachiliwe huru. Tuwasaidie kwa michango kwa ajili ya mawakili wanaowatetea mahakamani. Tuwatembelee magerezani au kwenye mahabusu za polisi na tusaidie ndugu au familia zao. Kwa vyovyote vile, tusiwafanye wajisikie wakiwa na wapweke katika saa yao ya uhitaji. Ndugu wananchi, licha ya mahubiri kwamba nchi yetu imeingia uchumi wa kati, tulianza mwaka huu huku hali za kiuchumi na kimaisha za wananchi wetu zikiwa mbaya sana. Kwanza, mamilioni ya vijana wetu waliohitimu shule na vyuo mbalimbali nchini wamekoseshwa ajira kwa sababu uchumi huu wa kati hautengenezi ajira, bali uko kwenye makaratasi na matamko ya kisiasa ya watawala tu. Watawala wetu ni mabingwa wa kuwashauri vijana wetu kujiajiri, huku wao wenyewe waking'ang'ania ajira za kisiasa na wamekuwa tayari hata kuua watu ili kubakia madarakani. Matokeo yake ni kwamba mamilioni ya vijana wetu hawa wamelazimika kujigeuza kuwa maduka yanayotembea, wamachinga, na sasa wanawindwa na kufukuzwa mitaani kama wanyamapori waharibifu wa mazao. Pili, tuliuanza mwaka huu huku gharama za maisha na bei za bidhaa muhimu kama chakula, maji, umeme, mafuta ya taa na petroli, mbolea na pembejeo za kilimo na bidhaa za ujenzi zikiwa juu kuliko ilivyokuwa mwaka mmoja kabla. Tunaumalizia mwaka huu huku bei za bidhaa hizo zikiwa juu zaidi ya mwaka jana. Kwa mfano, Bei ya kilo moja ya unga wa sembe imepanda kutoka shilingi 1000 hadi 1200. Mchele umetoka shilingi 1000 hadi 2400 kwa kilo, wakati kilo ya maharage imepanda kutoka shilingi 1200 hadi shilingi 2400. Aidha, kilo ya sukari imepanda kutoka shilingi 1800 hadi karibu shilingi 3000 sasa. Vile vile lita ya mafuta ya alizeti imepanda kutoka shilingi 5000 hadi shilingi 9000 sasa, na mafuta ya korie yameongezeka bei kutoka shilingi 4000 hadi 6000 kwa lita sasa. Kwa upande wa pembejeo za kilimo, bei ya mbolea imepanda bei kutoka shilingi 50,000 kwa mfuko hadi takriban shilingi 110,000. Kwa upande wa gharama za ujenzi, bei ya simenti imepanda kutoka takriban shilingi 12,000 kwa mfuko hadi shilingi 18,000, na bei ya tani moja ya nondo imeongezeka kutoka shilingi 2,050,000 kwa mwezi Julai hadi shilingi milioni 3 Disemba hii. Bei za nishati nazo zimepanda, huku bei ya lita ya mafuta ya dizeli ikiruka kutoka shilingi 1,500 hadi shilingi 2,500 na petroli ikiongezeka kutoka shilingi 1,800 mpaka shilingi 2,600 sasa. Ongezeko hili la bei za bidhaa muhimu kwa maisha ya mamilioni ya Watanzania ni matokeo ya sera mbovu za serikali hii ya CCM. Sehemu ya ongezeko hili inatokana na tozo lukuki za serikali kwa wakulima, wafanyabiashara, waagizaji au wazalishaji wa mazao au bidhaa hizo. Tozo hizi kubwa na nyingi zinatokana na matumizi makubwa na ya anasa ya serikali. Nchi yetu sasa ina miji mikuu, ina ikulu mbili, miji mikuu miwili na makao makuu ya serikali mawili, na rais, mawaziri na watendaji wa ngazi za juu wa serikali wanatumia muda mwingi na gharama kubwa wakisafiri kati ya Dar es Salaam na Dodoma kwa ajili ya shughuli za serikali. Msafara wa rais peke yake una mamia ya magari na helikopta angani. Hii ni bila kuhesabu gharama kubwa za kuhudumia vyeo lukuki vya walaji wengine serikalini katika ngazi za mikoa na wilaya na mashirika na taasisi mbalimbali za serikali. Ndugu wananchi, hali hii mbaya ya maisha haijatokana na ongezeko la tozo za kinyonyaji za serikali hii peke yake. Uwekezaji katika mambo ambayo hayana tija kwa uchumi wetu nao umechangia kwa kiasi kikubwa katika hali hii mbaya. Naomba kutumia mfano wa mradi wa bwawa la umeme lililopewa jina la Baba wa Taifa ili tusihoji kama ujenzi huo una tija yoyote kwa nchi yetu. Tuliuanza mwaka huu huku tukiambiwa kwamba kazi ya ujenzi wa mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Julius Nyerere ulikuwa umekamilika kwa 45%. Tunaumalizia mwaka huu huku tukisikia kwamba mradi huo unaokadiriwa kugharimu kati ya takriban shilingi trilioni 7.25 hadi trilioni 12.5 kwa kutegemea unamwamini mtaalamu gani, umekamilika kwa 62.7%. Hata hivyo, kwa uchambuzi wa taarifa za kitaalamu na kwa kulinganisha na uzoefu wa miradi ya aina hii kwingineko duniani, mradi huu unaweza kugharimu kati ya takriban shilingi trilioni 17.4 hadi trilioni 25, huku ukichukua kati ya miaka 8 hadi 10 kukamilika. Wakati tukiendelea kumwaga matrilioni haya katika mradi huu, tunaendelea kukabiliwa na matatizo makubwa ya mgao wa umeme kila mahali nchini. Kwa upande mwingine, kama hao wanaojiita watetezi wa wanyonge wangeamua kuwekeza matrilioni hayo katika miradi mikubwa au ya kati ya nishati mbadala za jua au upepo au gesi asilia ambazo zina uwezekano mkubwa wa kutatua matatizo ya nishati katika nchi yetu, gharama zake zingekuwa nafuu zaidi, huku muda wa kukamilisha miradi hiyo ikiwa kati ya mwaka mmoja hadi miwili. Ukweli ni kwamba wakati wa utawala wa Rais Kikwete kulitengenezwa mpango mkakati wa nishati ambao ulilenga kuendeleza miradi ya aina mbalimbali za nishati ikiwemo maji, gesi asilia na upepo. Lakini mtetezi wa wanyonge alipoingia madarakani mwaka 2015, miradi yote hiyo ilitelekezwa na nguvu na rasilimali zote zikaelekezwa kwenye mradi mmoja ambao haujulikani utaisha lini, kwa gharama gani na utatoa umeme kiasi gani, kwa sababu takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali haziaminiki kwa kuwa ni takwimu za michongo kama yalivyo mambo mengi ya serikali hii. Na mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Julius Nyerere ni mmoja tu. Hapa hatujazungumzia mradi wa ujenzi wa reli ya SGR ambao nao umegharimu matrilioni hadi sasa na hauelekei kukamilika. Achilia mbali manufaa yake ya mashaka kiuchumi kwa mujibu wa uchambuzi wa kina wa wataalamu huru. Na wala hatujazungumzia manunuzi ya ndege yanayoendelea, huku tukiambiwa kwamba shirika la ndege la Tanzania ATCL yenyewe haijawahi kuingiza faida tangu tuanze kumwaga matrilioni ya shilingi kwenye manunuzi ya ndege hizo. Na huku tukiona biashara ya usafiri wa anga ikianguka kila mahali duniani kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Sisi tunanunua ndege kwa mikopo kama inavyodaiwa sasa, au kwa pesa taslimu kama tulivyokuwa tunaambiwa wakati wa mwenda zake, huku wenzetu ambao wana uzoefu mkubwa zaidi wa biashara hiyo wakirudisha ndege walizokodi kutoka kwa watengenezaji kwa sababu ya mazingira mabaya ya biashara hiyo duniani. Rai yangu kwa Rais Samia na serikali yake, ndugu wananchi, ni kwamba apate ujasiri wa kisiasa wa kuiangalia miradi hii upya na kuamua kama kuna manufaa yoyote ya kiuchumi na kijamii kuendelea nayo kwa muundo wake wa sasa. Akijiridhisha kwamba miradi hii haitekelezeki bila kuifilisi nchi yetu kama ushahidi huru unavyoonyesha, basi awe na ujasiri wa kuachana nayo. Asipofanya hivyo tena kwa haraka, kuna hatari kubwa mbeleni ya miradi hii kuwa magofu ambayo hayatakamilika. Rais Samia apate ujasiri wa kuwaambia Watanzania ukweli mchungu badala ya kuendelea kutudanganya na maneno matamu kama kazi iendelee kama ilivyokuwa hapa kazi tu ya mwenda zake. Ni bora kupata aibu kwa kusema ukweli na kupunguza hasara kuliko kupata laana ya kuwadanganya wananchi na kuliongezea taifa mzigo mkubwa zaidi wa madeni na hasara zinazoepukika.